Basi nichukue nafasi hii, ni asubuhi njema nyingine ya siku ya Ijumaa. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena kwenye ibada yetu ya Morning Glory ambayo tutakuwa nayo siku ya leo. Na leo kama kawaida nitakuletea neno hili, ni mtumishi wako Geofrey Nyaluke. Na kipekee ninashukuru nafasi hii ambayo nimepewa na mchungaji ya kuhudumu kwa wiki nzima hii. Ninashukuru sana baba, ninashukuru uongozi wa kanisa, na kipekee niseme ninashukuru, na kama ninavyosema, I take it not for granted but I take it with serious note. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutaendelea na somo letu. Tumekuwa tukijifunza tunavyofahamu, huu mwezi umekuwa ni mwezi wa utoaji na tumekuwa tukijifunza masomo mbalimbali, na wiki hii nimekuwa nikifundisha kwa habari nzima ya utoaji wa furaha, na mstari wetu mkuu ambao tumekuwa tukiutumia imekuwa ni Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na kuendelea. Basi kabla hatujasoma kwanza tusome neno afu then tutafanya maombi. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Tunakutukuza Bwana wa majeshi, wewe uliye mwaminifu, mfalme wa ufalme. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, e Bwana, tukitambua ya kwamba mfalme, hatuwezi kuishi tu kwa mkate, mfalme wa amani, bali Bwana kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Nasi Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaomba ukatujaze maneno yako mioyoni mwetu, ukatujaze maneno yako ambayo Bwana yatakuwa ni tafakari yetu siku ya leo, yatakayoweza kuleta badiliko ndani ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu. Ninakutukuza mfalme wa amani, ninakutukuza Bwana wa majeshi. Ninaomba Baba ukanitumie kama chombo chako tu kuweza kudeliver message hii ambayo Bwana umeandaa kwa ajili ya watu wako asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi kama tulivyosoma neno hilo ambalo limekuwa ni neno letu la msingi tangu tulipoanza ile siku ya Jumatatu, basi na leo neno letu hilo hilo tutaendelea nalo, lakini nitafanya tu ile quick recap kabla sijafanya kile ambacho natakiwa kukifanya siku ya leo. Kama unakumbuka toka mwanzo tulipoanza ile siku ya Jumatatu tulisema utoaji, swala zima la utoaji ni swala ambalo kama Mkristo, kama mwamini, ni swala ambalo lazima ulitambue la kwamba sisi tuko hapa duniani, tupo duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi moja tu ambalo ni kusudi la Mungu, ambalo nalo hilo ni kuujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama ni kuujenga ufalme wa Mungu katika vitu vyote tunavyovifanya maishani mwetu, katika vitu vyote tunavyovifanya kama Wakristo, ultimate goal yake ni kuujenga ufalme wa Mungu, ni kuongeza, kuextend, kuexpand ufalme wa Mungu hapa duniani. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema tangu kipindi cha Yesu na hata Yohana Mbatizaji, kikubwa kilichokuwa kikihubiriwa ni ufalme wa Mungu. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nasi katika kila jambo tunalolifanya kama Wakristo, kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulijifunza vitu kadhaa, tulikweza kupitia vitu kadhaa, tukasema yatupasa, kwa nini imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha? Kwa nini imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha? Maana neno la Mungu linatuambia Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukunjufu, ukunjufu maana yake ni furaha sana. Kwa hiyo Mungu anampenda mtu anayemtolea kwa furaha sana. Tuliangalia vitu kadhaa, nitavitaja kwa haraka haraka afu then nitaendelea. Tulisema kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anapenda tumtolee. Mungu anafurahi tunapomtolea, kama tulivyosoma huo mstari wa Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Mungu anapenda tukimtolea, sio kumtolea tu, lakini tukimtolea kwa furaha. Mungu anapenda. Lakini cha pili nikasema tunapotoa tunatarajia kwamba Mungu Atatupa zaidi. Hiyo ni kanuni ya kwamba tukitoa Mungu anatupa zaidi. Neno la Mungu linasema wapeni vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo tunavotoa tunatarajia ya kwamba Mungu atatupa zaidi, lakini tunasema ya kwamba hata asipotupa haimbadilishi kuwa Mungu, yeye anaendelea kuwa Mungu na haituzuii sisi kuendelea kutoa. Tutaendelea kutoa kwa sababu tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu wetu na kwa sababu tunajua kusudi ambalo Mungu ametuleta nalo duniani, na ile neema tuliyoipata ya wokovu inatupa nafasi ya kufahamu ya kwamba utoaji wetu ni kwa ajili ya kuexpand ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Tunataka watu waokoke, tunataka watu wamjue Kristo, tunataka ya kwamba utoaji wetu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kuongeza ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini tukaja tukaangalia kitu kingine cha pili, tukasema cha tatu, tukasema utoaji wetu ni dhabihu inayostahili mbele za Mungu. Kama tulivyosema ya kwamba Mungu hahitaji sadaka zetu, Mungu hahitaji mali zetu, Mungu hahitaji kitu kingine ambacho ni tofauti na sisi. Mungu anataka vyote, sisi na vitu vyetu vyote vimtumikie yeye. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ya kwamba miili yetu iwe active, iwe active kufanya kazi ya Mungu, iwe active kujitolea, vipawa vyetu, mali zetu, taaluma zetu, kila kitu tulicho nacho tuvitumie kumtumikia Mungu, tuvitoe kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ametupa. Haleluya. Na pia tukajaribu kuangalia kwamba Mungu huwa anaangalia moyo wa mtoaji kuliko ukubwa wa kitu kile anachotoa. Kwa hiyo imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii kitu ulichotoa, Mungu anaangalia moyo wako, dhamiri ya moyo wako wakati unatoa. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo, wala haangalii kwa namna ambayo wanadamu tunaangalia kwamba ukitoa kitu kikubwa basi wewe ndio tunakuona kwamba wewe ndio mtu ndio unastahili kwa sababu umesaidia, umetoa kitu kikubwa. Lakini Mungu yeye anaangalia ndani ya moyo. Na pia tukasema ni ishara unapomtolea Mungu kwa moyo, imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha kwa sababu ni ishara ya kuwa na moyo wa shukurani hata katika mambo madogo ambayo Mungu anakufanyia. Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwenye ile Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 8, anasema ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo, akiwa anamaanisha ya kwamba wakipata chakula na nguo, wakitimiza zile basic needs, wakitimiza vile vitu vya msingi, chakula na nguo, wataridhika na vitu hivyo, watamshukuru Mungu. Ni ina maana ya kwamba hata sisi tukiweza kuwa na vitu basic, tukiweza kutimiza vitu basic, haituzuii kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji. Kama kuna mtu ana uhitaji, hauhitaji kusubiri uwe na vitu vingi, ili uweze kumtolea Mungu au ili uweze kumsaidia huyo mtu. Lakini katika vile vichache imekupasa kutoa na kusaidia watu, kwa sababu huwezi jua katika uchache huo utakaotoa utaweza kumsaidia mtu kwa sehemu kubwa na kumvusha kwenye changamoto hiyo anayoipitia. Lakini imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha kwa sababu ni kipimo cha imani yetu, kipimo cha imani yetu mbele za Mungu, ya kwamba Mungu amesema tumjaribu, tumtolee, tutoe zaka zilizo kamili ili tuone kama hajafungua madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka. Kwa maana hiyo utoaji wetu ni kipimo cha imani yetu mbele za Mungu. Tunamuona baba yetu Abraham ambapo alimtolea Mungu kwa moyo wa imani kabisa alivyotaka kumtoa mwanaye kwenda kumchinja, lakini Mungu akadhihirika mbele zake na hata leo tunamuimba kama baba wa imani. Na ile Na kitu kingine tukasema ya kwamba unapomtolea Mungu kwa moyo, imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha kwa sababu ni ishara ya kuonyesha upendo tulionao kwa wengine. Tunapomtolea Mungu kwa furaha ni ishara ya kuonyesha upendo kwa wengine. Ile Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 17 inasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Ya kwamba tusiseme tu mtu unampenda, usiseme tu mwana anakuelewa, usiseme tu mwanangu nakuelewa, lakini mwana ana changamoto, lakini huwezi kumsaidia, huwezi kumtoa wakati una uwezo wa kumsaidia. Hivyo imekupasa ufanye kwa vitendo, na unapofanya kwa vitendo basi unakuwa unaonyesha ni ishara ya upendo ulionao kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapomtolea Mungu imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha kwa sababu inatupa nafasi nzuri zaidi ya kumtumikia Mungu. Pale ambapo unaachia vipawa vyako viweze kutumika mahala popote pale, unapoachia taaluma yako iweze kutumika pale mahala popote unapokuwa unamtumikia Mungu, basi inakupa nafasi zaidi ya kuweza kutumika as opposed na vipawa vyako ukawa umevifungia ndani ama umejifungia mahala ambapo hakuna mtu anaweza kuviona. Lakini unapovitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, basi na unapovitoa kwa moyo wa furaha, si kwa manunguniko, unatoa unamtumikia Mungu kwa moyo wa furaha, basi hiyo inakupa nafasi nzuri zaidi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu neema ya Mungu inaongezeka juu yako zaidi zaidi. Kama ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Baada ya kusema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo. Hivyo basi tunapomtolea, imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha, kwa sababu inatupa nafasi nzuri zaidi ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Na leo basi tutakwenda kuangalia vitu viwili, ya kwamba utoaji wetu imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha kwa sababu utoaji wetu unatakiwa ujengwe katika upendo. Utoaji wetu unatakiwa ujengwe katika upendo. Nadhani tunafahamu wote Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Tutakwenda kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 3, ambayo inasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu wote niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu chochote. Kwa hiyo tunapotoa sadaka zetu, tunapotoa vipawa vyetu, tunapotoa taaluma zetu, tunapotoa kitu chochote kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kama havijawa rooted, kama havijajengwa katika misingi ya upendo, basi hivyo ni bure. Kama unamsaidia mtu lakini msaada wako haujajengwa katika upendo, basi unafanya kazi bure. Tunaona hapa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3 inasema tena nikijitoa mwili wangu niungue wote, yani nikiamua kufa hata kwa ajili ya mtu mwingine, kama haijajengwa kwenye upendo ni kazi bure. Upendo unapita vyote, kitu chote ungetoa kitu chochote kile, lakini kama hakijajengwa kwenye upendo, basi wewe ni kazi bure unafanya. Yawezekana unatoa sadaka, yawezekana unajitoa vipawa vyako, lakini you are careless, yani you don't care, you don't care whether, yani huelewi, hujui, yani hujali umetoa, yani hujali kama umetoa hujatoa, hujali, yani hauelewi, yani haufahamu chochote wala hujui basis as to why utoe, unatoa tu ili mradi umetoa. Basi napenda nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba utoaji wetu umepaswa kujenga katika upendo. Tunapotoa, unapomsaidia mtu utoe vikiwa vimejengwa kwenye upendo. Unapotoa kipawa chako kitumike kanisani, mtumikie Mungu kwa moyo wa furaha, kwa sababu unatakiwa ukifanye kile kitu kwa upendo, kwa upendo mbele za Mungu, kwa upendo wa ile kazi unayoifanya. Unapotoa sadaka yako unatoa kwa upendo, kwa sababu unatamani jambo fulani, unatamani kusudi fulani liweze kutimilika, unatamani vision fulani iweze kutekeleza, unatoa kutoka moyoni kwa upendo. Na kama tulivyosema, Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia moyo wa mtu, wala haangalii ile kitu unachotoa, bali Mungu anaangalia moyo. Hivyo basi Utoaji wetu wote unatakiwa ujengwe katika upendo, unatakiwa ujengwe katika msingi wa upendo tunapomtolea Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Viwe ni vipawa vyetu, ziwe ni taaluma zetu, iwe ni nini tunavyovitumia, ni lazima vijengwe katika upendo. Hatutakiwi kutoa halafu hatujali hivyo vitu vinatumikaje, hatujali hivyo vitu vitafanya nini, wala hatujui ni kwa nini tunatoa, ila basi unatoa tu, unasema mimi nimetoa tu, hata sielewi kama hii ngoma inaenda kufanya kitu gani, mimi nimetoa tu. Lakini tunatakiwa tutoe kwa moyo wa upendo, tukijua ya kwamba kuna kusudi linakwenda kutimilika kutokana na utoaji wetu. Kuna jambo, kuna vision inakwenda kutekelezwa kutokana na utoaji wetu, na hiyo vision ni katika mlengo wa kuujenga ufalme wa Mungu, ni katika mlengo wa kuongeza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And then na kitu kingine ni kwamba imetupasa kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha, kwa sababu pia neno la Mungu linatuambia ukisoma ile Proverb, ukisoma ile Mithali 28 mstari wa 27, neno la Mungu linasema mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Ya kwamba ukiwa mchoyo, ukiwa mbaili, itakupelekea unaweza ukashuka chini, unaweza ukaanguka, itatupelekea kuanguka. Tunapokuwa wabaili, tunapokuwa wachoyo, inatupelekea kuanguka. Kwa maana ya kwamba tukiwa na vitu alafu hatuwezi kusaidia watu, anguko letu li karibu kuja. Kama tunavyosoma hapa kwamba mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, kwa sababu Mungu atamuongeza zaidi, kama tulivyosoma huko juu. Lakini anasema bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi, kwa maana kwamba una vitu lakini huwezi kuwasaidia watu. Mungu amekupa bure lakini wewe huwezi kutoa. Kama tunavyosema, baraka zote ambazo Mungu anatupa, mali zote ambazo Mungu anatupa tunazokuwa nazo, fedha zote Mungu anazotupa, vipawa vyote Mungu anavyotupa, kama tukivibailie tukaacha kuvitumia na kuvitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukashindwa kuvitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu, tukashindwa kutoa kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, na tupo kwenye nafasi ya kutoa, lakini kuna vitu ambavyo tunavyo wala uvitumii, vimekaa, unafurahi kuviona tu vipo, lakini hata kuvitumia wala hauna mpango na wala havipo, lakini umekaa navyo tu, huwezi ukavitoa kwa ajili ya kuwasaidia waliopo kwenye uhitaji. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba, basi neno la Mungu linasema ya kwamba Neno la Mungu linasema ya kwamba bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Unapoficha macho yako kwa wale wanaohitaji, ukaziba, tunasema ukavaa miwani ya mbao kwamba huwaoni, yani hawako around, unawaona ila unawavalia miwani ya mbao kwamba huwaoni, basi neno la Mungu linasema ya kwamba atakuwa na laana nyingi. Anguko lako wewe si la muda mrefu, utaanguka vibaya, utaanguka vibaya sana. Hivyo imetupasa vile vitu tulivyo navyo tusivifiche, tusivibailie, tuvitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa sababu nje ya hapo anguko letu litakuwa ni kubwa sana, na anguko letu haliko mbali tusipofanya hivyo. Imetupasa tumtolee Mungu vitu vyote tulivyo navyo. Ni kwamba Mungu ametupa, sisi ni watunzaji, sisi ni watunzaji, tumeshikilia. Ni kama vile Mungu amekupa umtunzie, umwekee, lakini sasa unapokuwa navyo umemwekea, sio vya kwako, lakini umevizuia, umevishikilia ya kwamba huwezi kuvitumia, huwezi kuvitoa, huwezi kuwasaidia watu, maana Mungu amekubariki wewe ili uweze kufanyika baraka kwa watu wengine, ili pia uweze kufanyika baraka kwa kanisa, uweze kufanyika baraka kwa huduma uliopo, uweze kufanyika baraka kwa kila sehemu, eneo lolote ambalo Mungu amekuweka. Hivyo imetupasa vile vitu ambavyo Mungu ametupa tuweze kuvitumia ipasavyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu wa Mungu, niweze kukuambia ya kwamba tu kwa ujumla ya kwamba kama nilivyosema toka mwanzo ya kwamba utoaji wetu imetupasa kutoa kwa moyo wa furaha, kwa sababu utoaji wetu wakati wowote tunapotoa, tunatoa kwa lengo la kukamilisha kusudi la Mungu mahala pale ambapo tumewekwa. Kama hivi ambavyo tumewekwa hapa VCC, ina maana tunapotoa sadaka zetu mahali hapa, tunapotoa vipawa vyetu mahali hapa, tunapotoa taaluma zetu kumtumikia Mungu mahali hapa, tunapotoa chochote katika eneo hili, katika kanisa hili la VCCT, ina maana sisi kama sisi Tunafanyika sehemu ya kazi nzuri ambayo inafanyika katika kanisa hili. Tunakuwa ni sehemu ya kazi ambayo inafanyika katika kanisa hili la kujenga ufalme wa Mungu ili uweze kuenea. Na hapa kanisani tunasema ya kwamba kazi yetu kubwa ni is winning soul. Kazi yetu kubwa ni kuwaokoa watu waweze kumrudia Kristo. Hiyo ndio kazi kubwa. Na mwezi wa 8 tutakuwa tukiingia kwenye mwezi wa Go, ambao mission kubwa ni kwenda kuwafikia watu mitaani, kwenda kuwafikia watu mahala popote. Hivyo imetupasa kujitoa vipawa vyetu, imetupasa kutoa sadaka zetu, imetupasa kutoa mali zetu, nguvu zetu, akili zetu, imetupasa kutoa kila kitu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema ya kwamba Mungu hahitaji fedha zetu, Mungu hahitaji mali zetu, wala Mungu hahitaji vitu ambavyo tunavyo. Na ndio maana Yesu hakuja akafa kwa ajili ya hela wala kwa mali zetu, bali Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu ili tuokolewe tuwe na uzima tele. Na ndio maana sisi na mali zetu na fedha zetu na kila kitu imetupasa tumtumikie Mungu kwa upendo na kwa moyo wa furaha. Tujitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa moyo wa upendo na moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu, ninashukuru sana kwa muda wako kwa kuweza kulisikiliza neno hili la Mungu asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa neno hili litakwenda kufanyika baraka, litakwenda kubadilisha kitu ndani ya moyo wako, litakwenda kuujenga moyo wako, litakwenda kukuinua pale ambapo ulikuwa chini, litakwenda kuzaa matunda ndani ya moyo wako. Ninakushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami na kuweza kusikiliza maneno haya, na Mungu akubariki sana. Asante sana. Nami na wakati huu ninapokwenda kumalizia, ninaomba niweze kufanya maombi kwa ajili ya kukuombea unapoendelea kwenda kazini, unapoendelea kwenda kwenye biashara zako. Mungu akaendelee kuwa pamoja nawe, akakulinda siku ya leo, akakufanikishe katika kila jambo unalokwenda kulifanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya muda ambao tumekuwa nao mbele zako Bwana. Asante kwa neno hili ambalo Bwana umelileta kwetu siku ya asubuhi ya leo. Mfalme, tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa kuwa Bwana umetuhudumia, kwa kuwa Bwana umetutendea yaliyo mema. Asante Bwana Yesu kwa sababu umelileta neno lako kwetu ili tuweze kupona mioyo yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana mtu huyu ambaye Bwana alikuwa akilisikiliza neno lako, ili mfalme wa amani kamguse moyo wake Bwana, kamguse moyo wake Bwana, kamguse moyo wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukamletee badiliko katikati ya maisha yake, ukamletee badiliko katikati ya maisha yake, ili ya kwamba Bwana tukatambue ya kwamba wewe unampenda yule akutoleaye kwa moyo wa ukunjufu. Wewe unamfurahia yule akutoleaye kwa moyo wa ukunjufu, atoaye vipawa vyake mfalme wa amani kukutumikia wewe, atoaye sadaka zake, atoaye mali zake, atoaye taaluma yake. Wewe Mungu unapendezwa naye yule anayefanya kwa moyo wa ukunjufu. Tusaidie mfalme wa wafalme, tusaidie Mungu mtakatifu, tukaendelee kuishi katika upendo huo Bwana, katika kukutolea wewe Bwana, katika kuitenda kazi yako mfalme, tukaifanye kwa upendo, tukaifanye kwa ujasiri, tukaifanye kwa akili zetu zote, tukaifanye kwa fahamu zetu zote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwaminifu kwa sababu utakuwa na watoto wako Bwana siku ya leo wanapoendelea kwenda makazini, mfalme wa amani, utawapa kibali mbele ya bosi zao, utawapa kibali mbele ya watu wanaokutana nao, utawapa kibali Mungu mtakatifu, hata wale ambao watakuwa kwenye masomo yao Bwana, utawapa kibali Mungu mtakatifu, hata watakaokuwa kwenye biashara zao Bwana, utawapa kibali mfalme wa amani siku ya leo, utawafunika kwa damu yako Jehova, utawazingira mfalme wa wafalme, utawapa ufahamu ulio bora Jehova, utawapa innovative skills Bwana katika kuzitenda kazi zao, watakuwa bora mfalme wa amani, watakuwa bora mara 10 zaidi ya wale wengine mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ninawainua mbele zako Bwana, wawezeshe watoto wako, wafanikishe watoto wako, wasaidie watoto wako Mungu mtakatifu. Asante kwa wema wako Bwana, maana wewe unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana, enzi na wewe Bwana, na mamlaka ina wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, amen.